Kuhakikishia walio na ugonjwa wa akili wanatunzwa vyema kote nchini. Kuna visa vingi ambavyo havijasimuliwa kuhusu masaibu ya watu walio na matatizo hayo ambao wengi wamekuwa wakilalamikia kutelekezwa. Mwanahabari wetu wa Pwani Lolani Kalu alikuwa Taita Taveta na kuandaa makala yafuatayo.
Yake bungeni ya mwelekeo wa taifa, Rais Uhuru Kenyatta alizungumzia mikakati ya serikali kuhusu watu walio na akili tahira humu nchini na jinsi ya kushughulikia hali zao. Katika kaunti ya Taita Taveta kuna familia nyingi ambazo zimetatizika sana kutokana na wapendwa wao ambao wana akili tahira. Tulizunguka mlima Sagala karibu na Voi na kufika katika kijiji cha Gimba na kumtafuta ajuza mmoja ambaye katika boma lake ni yeye tu na mjukuu wake mgonjwa. Tukamkuta ametembelewa na bintiye aliyeolewa mbali kidogo na hapa. Mimi nimeuliza njia kutoka huko Voi, sijui Sagala, nimetembea sana.
Hapa. Ehe.
Nimeambiwa natafuta mtu kwa Sofia Gombe, sijui Sofia Gombe, sijui.
Sofia Gombe.
Sofia Gombe.
Sofia Gombe.
Nimefika.
Umefika?
Umefika
Ni wewe Sofia Gombe?
Si mimi, ni huyu.
kwangu hapa, sio hapa
Ah, mama.
Sofia Gombe ni huyu.
abo.
Nyanya huyu hana mtu wa kumpikia wala kumfulia wala kumchotea maji. Hayo yote huyafanya mwenyewe huku akilazimika kumtunza mjukuu wake huyu ambaye amefungwa hapa, ambaye mara ya mwisho alipofunguliwa alitoroka na kupatikana katika mbuga ya wanyama ya Tsavo.
Si ugali tu baba nakula.
Na unapika mwenyewe?
Napika lakini siki vizuri, wajua na presha, hata hivi nimetoka kwa dawa jana, ndio yananisumbua
Ehe. Wewe unaishi na nani hapa?
peke yangu.
Sasa amefungwa hapa na kila kitu hufanyia hapa, hata masuala yake yanapombana.
Za kaza nimpikie mgonjwa wangu ali ashibe, alafu tilale.
Ehe. Alafu mlale. Nani anamsaidia huo mgonjwa kama anataka kujisaidia na nini?
Ni mimi peke yake, hakuna mtu.
Wewe peke yako. Na unafanyaje hizo zote?
Hakuna. Yeye haja zake alikuwa anasaidika hapo hapo, na mimi nafagia.
Ehe. Na kumbadilisha nguo?
Hai, kumbadilisha nguo, suruali zake nampatia suruali zake anavaa.
Na ni mtoto anavaa mwenyewe na nini?
Anavaa lakini shati haijulikani, hawezi kwa kuwa ana kamba. Ni suruali peke yake.
Oh. Unajua panaitwa Gimba hapa?
Gimba.
Gimba. Gimba.
Gimba.
Ama kwa uhakika walisema wavyele hujafa hujaumbika. Unaweza ukakumbwa na tatizo lolote lile wakati wowote ule. Kijana huyu anahitaji msaada kuanzia pale anapokaa, na wale wanaomtunza wanahitaji kuangaliwa kwa sababu wao pia nao wamekonga. Tukauzunguka tena mlima Sagala na kutokea katika kijiji cha Mwambiti. Hapa tukakutana na wazee wawili, mtu na mkewe, mmoja akisikiza radio na mwenzake akifagia, akifinika choo cha mwanawe ambaye yuko hapo ndani amefungwa na amekitupa choo chake hapa nje. Yalipoisha hayo, nikakaa na wazee hawa wawili walionijuza mengi kuhusu masaibu yao.
Alizaliwa akawa kama miaka 4 hivyo, alafu akashikwa na ile ugonjwa
Wakicha zimazimia.
na kuzimia zimia zimia.
Mkampeleka hospitali gani?
Asi Voi.
Ehe. Alafu ikawaje?
Si amekaa sasa, ikawa ugonjwa amekaa nao zaidi, ikawa kama akili yake haifanyi kazi, na bado unaamka mpaka saa hivi.
Alisoma ama hakuweza?
Hata kuingia kabisa.
Baba, tulimjaribu skuli tukashindwa, lakini kulingana na maneno ambayo anaweza kwenda kufanya, walimu wanafukuzwa. Sasa tukaona hapana, hii namna hii anaweza kuumiza mtu. Tukaona tulikuwa tunamfunga na waya, waya anafungua.
Ehe.
Sasa tunamfunga na cheni, cheni yenyewe ndio tunamfunga nayo na.
Cheni yenyewe. Kisha wakaufungua mlango na kunionyesha mwana wao Paulo ambaye ni kana kwamba yuko gerezani hapa. Amefungwa kwa nyororo.
Lisilobudi hutendwa. Ndio maana wazazi hawa wa Paulo ambao wenyewe sasa wamekonga, wamemfunga nyororo mtoto wao, kwa sababu mara nyingine hapakaliki. Wanaomba usaidizi wowote ule ambao unawezekana kutoka kwa wahisani wa hali na mali, jinsi siku zinavyozidi kwenda. Lolani Kalu, TV47, katika kaunti ya Taita Taveta.